Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, tulisimama katika aya 25 na inshallah baina leo na kesho tunataka kumaliza Surat Al Hadid biidhnillah. Na tumeanza jana aya 25, tumesema a'udhu billahi minash shaitani rajim, laqad arsalna rusulana bilbayinat, la mwanzo, wa anzalna ma'ahum alkitaba walmizan. Kwa nini? Liyaquma an-nasu bilqist. Halafu sehemu ya tatu, anzalna alhadida fihi ba'sun shadidun wa manafi'u linnas waliya'lama Allahu man yansuruhu. Kipande hicho tulikimaliza jana. Waliya'lama Allahu man yansuruhu wa rusuluhu wa rusulahu, man yansur rusulahu, fatha maf'ulun bih mansub. Waliya'lama Allahu man yansuruhu wa rusulahu bilghaib inna Allaha qawiyyun aziz. ولقد أرسلنا نوحا وإبراهيم وجعلنا في ذريتهما النبوة والكتاب فمنهم مهتد وكثير منهم فاسقون. Naam, tumesema jana kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anaelezea kwa kutilia nguvu kwa kauli laqad, emphatically, kwamba laqad arsalna rusulana mitume wetu. Na ukitizama takriban sura nzima kuna al-imanu billahi wal-imanu birusul. Moja katika themes ya sura hii ni kwamba nini? Al-imanu billahi wa rasuli, wa rusuli nyingi zaidi, hata wa rasuli imekuja, Na ukitizama aya 8 imetaja mtume, aya 19, aya 22, aya 25, aya 26, aya 27 na aya 28. Hii dalili kuonesha kwamba moja katika mawadhi topics za al-imanu billahi wa rusuli. Na hai sasa hivi aya zinazofuatia mbili tatu zote tunazungumzia jambo hilo, kuamini kwa mitume. Kwa hivyo moja, ukiwacha al-infaq, kutoa mali, almusaddiqina man yuqridu Allah qardh, kumkopesha Allah, anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi. Theme ya pili mawadhi zake, moja toa mali, ya pili jengeni Uislamu umma mwenye nguvu, tumieni elimu zenu, chimbueni, tafuteni umuhimu wa vyuma. Anzalna hadida fihi ba'sun shadidun wa manafi'u linnas. Ba'sun shadidi inafanya ni madhubuti yenye kuweza kustahimili mambo chungu zima. Kwa hivyo hutumika katika al-imran, katika majenzi, katika nini, katika kufanya vyombo vikubwa vikubwa vyenye maslaha ya umma kwa pamoja. Vyombo ukitizama vyombo vikubwa vikubwa, meli, vyombo vinakwenda baharini, vyenye kwenda barabarani, vyombo vyenye kuruka, lazima chuma inaingia ndani yake katika nini? Katika kuunda vitu hivi. Kwa hivyo kwa sababu ina ba'sun shadid, chuma chenye nguvu nyingi, na kwa hivyo wa manafi'u linnas, manufaa pia mengi kwa watu. Na hii dalili ya kuonesha kwamba nini, kwa nini kataja chuma? Kwamba chuma moja katika mambo ya nini yalikuwa muhimu katika kujenga jamii yenye nguvu, yenye kusikilizana, yenye kuweza kutekeleza yale yanayotaka kutekeleza mambo ya kheri yaliyoamrishwa na Mwenyezi Mungu bila ya kuonewa na kufanya kwamba ni wasiokuwa na nguvu mbele ya watu wenye kusudia ufisadi katika ardhi. Almuslimuna fi ardhi kathirun, wafisadi wengi, na kuzuia ufisadi usiendelee usitambae ni kuwa na nguvu. Natumia chuma, anzana hadidi kwa ajili yenu, tengezeni silaha, jilindeni, muwe na nguvu ili muweze nini kutekeleza yale ya kheri ya uadilifu anayotaka Mwenyezi Mungu. Hii ndio hikma.
Na ndio kwa maana utaona aya inamalizikia nini, waliya'lam Allahu, na Mwenyezi Mungu anataka kuona wepi wale man yansuruhu wa rusulahu, man yansuru Allah wa man yansuru rusulahu, nani katika umma zote watakayenusuru dini ya Mwenyezi Mungu. Yaani kunusuru Allah, Allah ataka nusura yako, lakini anataka nusuru dini yake. Na huu ndio mtihani mkubwa kwamba yeye hataki kufanya kila kitu, akitaka kufanya kauli moja tu, akishuka Jibril analipua dunia nzima, imekwisha, anaipindua juu chini, aliyaha safilaha. Lakini Mwenyezi Mungu anatutesti sisi, nakupeni dini yangu, nataka muinusuru dini yangu, yani kama kwamba mnanusuru mimi. Mwenyezi Mungu anataka kuona wepi ambao watainusuru dini yangu, yani watainusuru mimi. Waliya'lam Allahu man yansuru ma yansuru wa rusulahu, katika kila kaumu na mitume yao nani atakayetetea. Kama kwamba kunusuru hii kunahitaji nguvu, na nguvu hii kutokana na alhadidi alladhi anzalahu Allah, alishusha katika ardhi hii, wa anzalna alhadida, ili nini mtumie katika, ndio uslubu ya kuweza kunusuru dini yangu, muwe na nguvu, tengezeni silaha ili iogopeshe. Silaha hii itakufanya nini muogope na muweze kutekeleza yale mlioamrishwa na Allah bila wasiwasi, uadilifu na utekelezaji kama apendavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waja'alna Allah man yansuruhu wa rusulahu bilghaib, kwa ghaibu. Naam, inna Allaha qawiyyun aziz, inna Allaha qawiyyun aziz. Allah qawi, hawezi la yuharab wala yughalab, la hawezi kupigana mtu na Mwenyezi Mungu wala kunaweza kumghilibu na yani kumshinda yani Mwenyezi Mungu abadan. Azizun, anakahirisha man adahu, waliofanya adui Mwenyezi Mungu au dini ya Mwenyezi Mungu au wapenzi wa Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu qawiyun alaihim, mwenye nguvu. Na yeyote ambaye atakuwa mwenye kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anamtia nguvu. Wa yu'izzu man walahu, aziz yuqhir man adahu wa yu'izzu man walahu, anamtia nguvu yule aliingia katika ulinzi wa Mwenyezi Mungu, aliingia katika mapenzi ya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu anamshinda kwa kuwatumia waumini, anamjalia ashinde yule anayefanya uadui. Man ada li waliyan, yeyote anayefanyia uadui na vipenzi vyangu na wapenzi wangu, man ada li waliyan faqad adhantuhu bilharb, nishadikilia vita na wao, tapigana nao. Naam, subhanallah. Na vita kwa Mwenyezi Mungu kwa kila aina, anaweza kuwatia nguvu waumini ili wapige wale, anaweza akateremsha adhabu, halaki, maangamizi ya vyovyote vile, shatoa idhini ya Mwenyezi Mungu ya vita anayefanya adui nayo. Kwa hivyo, lakini Mwenyezi Mungu anapenda kutuachia sie wenyewe waumini tutekeleze, na atatusaidia kila namna ya msaidizi. Tukiwa kidogo atatujalia nini, kila uslubu, njia za kufanya tuwashinde maadui, Mwenyezi Mungu atasimama na sisi kwa sababu yale wanataka uharibifu katika ulimwengu, wanataka nini? Kuteketeza ulimwengu, kuwapiga waumini, kuzuia dini ya Mwenyezi Mungu isiendelee. Na Mwenyezi Mungu hasa anauliza, in tansurullaha yansurkum, kama mtamnusuru Allah naye atakunusuruni, atakupeni asbabu zote za ushindi zote atakupeni. Basi nyinyi anzeni, halafu mwachie Allah kamilishe. Anzeni mwe smart, mwe alert, mamacho, msikubali dini yenu ikawa katika udhalilifu, hamwezi kufanya ibada, hamwezi kumwabudu Mwenyezi Mungu, mnavunjiwa misikiti yenu, hamnaruhusa kwenda misikitini. Hii inakuwa nini? Ndio aina ya wenye kuyuharibu Allah, anapiga vita Allah. Kwa hivyo mnusuruni Mwenyezi Mungu, bimaana nusuru dini ya Mwenyezi Mungu na waja wa Mwenyezi Mungu wawe katika amani, bilghaib inna Allaha qawiyyun aziz. Kwa hivyo aziz, Mwenyezi Mungu hashindwi na chochote. Tunaingia katika aya 26. Walaqad arsalna nuhan wa ibrahima waja'alna fi dhurriyyatihima an-nubuwata wal-kitab faminhum muhtadin wa kathirun minhum fasiqun. Hapa aya hii Inaanza kuelezea baada ya kushakutaja aya ile iliyopita kule kwamba aya 22 tumesema mwisho na aya 25. Sasa aya 22 imesema nini? Ila fi kitabu la aya 21, sabiqu ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha ka'ardi samawati uiddat lilladhina amanu billahi wa rusulihi. Aya 21, walioamini jihimizeni na mshindane katika mambo ya kheri kwa ajili mpate pepo alioandalia wale waliomwamini Allah na mtume wake. Na aya 19 pia imesema walladhina amanu billahi wa rusulihi, amanu billahi wa rusulihi. Na zaidi mitume kwa wingi umetaja zaidi mitume wote yani, tuamini kila aliteremshwa kitabu na alopewa utume. Aya 8 kule juu pia ipo nini imetaja mitume. Kwa hivyo utaona moja katika mawadhi ya sura hii ni kwamba nini? Kuamini kwa mitume, kuamini mitume waliotumwa Mwenyezi Mungu. Wama lakum la tu'minuna billahi warasulu yad'ukum. Naona. Kwa hivyo hapa sasa tuko katika aya hii, walaqad arsalna Nuha. Sasa hivi anachambua baada ya kuleta taamim, sasa hivi hasa takhsis. Kwanza ilikuwa amma general, sasa hivi inakuja particular ni takhsis. Takhasus, walaqad arsalna Nuhan wa Ibrahima, na kwa hakika tumempeleka. Walaqad arsalna Nuhan wa Ibrahima, na kwa hakika bila shaka tulimtuma. Arsalna rasul, risala, ujumbe, utume, na arsalna tumewapeleka, tumewatuma wafanye kazi kwa kila umma na mtu wake tumemtuma. Na hao ndio mitume waliotajwa 25 katika Qurani, na wengine hajatutajia Mwenyezi Mungu. Walaqad arsalna Nuhan wa Ibrahima, takhsis min at-ta'mim ila at-takhsis, kutoka amma ila khasa, from general to particular. Sasa hivi anataja nani? Arsalna Nuhan, Nuh wa Ibrahima, na mitume yote. Kwa hiyo hajatajwa, wametajwa wawili. Taban kuna maelezo hapa. Walaqad arsalna Nuha wa Ibrahima waja'alna, na tukajalia fi dhurriyyatihima, kutokana na dhuria na vizazi vyao wao wawili, tukajalia an-nubuwata walkitab. Tumejalia katika dhurriyatihima, dhuria ni vizazi vyao, ina maana kaumu mbalimbali, baada ya karne na karne, muda kupita, kuna dhuria. Katika dhuria wengi vizazi vyao hawa wawili, Nuh na nani na Ibrahim. Hawa wawili tukajalia katika dhuria zao anubuwa, tukawapa mitume utume. Ibrahim alipoomba mwanzo, ibtala Ibrahim rabbuhu bikalimati fatamahunna qala inni ja'ilun fil ardi khalifa, na kufanya wewe ni khalifa, mfalme, yani mtume. Sasa na dhuria yangu dhuriyati la yanalu ahdi dhalimin, wadhalim katika dhuria yako hatuwapi ahadi yetu, hatujali mitume wako watakaopata na wako watakaokosa. Kwa hivyo tukajalia na kuanza tu Ishaq, Ismail, na Ishaq Yaqub, Yaqub na Yusuf na vizazi vyao, mitume baada ya mitume, dhuriyatun ba'dha min ba'd. Kwa nini imetajwa Nuh? Sisi tunajua kwamba Mwenyezi Mungu, inna Allaha astafa Adam wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran ala alalamin, aya 33 katika sura Al Imran. Hakika Mwenyezi Mungu amewachagua na kuwajalia mitume, astafahum naqahum wakhtarahum ikhtassahum birisala, amewajalia nini? Kuwapa utume. Na wajaalna fi dhurriyatihim an-nubuwata wal-kitab, tumewajalia katika dhuria zao tukawapa utume wal-kitab. Kitabu hapa kutub bimaana kwa sababu hapa hii jins mufrad biqasd al-jam', kukusudia kama tulivyoeleza jana. Kwa hivyo walkitab, na kila mmoja, yani kila mmoja katika mtume min nabii kitabu, kullu min nabii kitab, ambao wanaitwa wale rusul. Hapa tunapata dalili kwamba kuna anbiya na kuna rusul. Annabii aliyetumwa kubaligh, ar-rasul aliyetumwa kubaligh na akashushiwa sheria na kitabu. Kwa hivyo kila rasul ni nabii, lakini si kila nabii kwa ni rasul.
Kwa sababu wamekuja kwa ajili ya kufuata yale yaliokuja ya mtume wa kabla, wanafuata sheria ile ile. Kwa hivyo anbiya kathirun walakin rusul aqal, wako qalil. Kwa hivyo bimaana nabii maa risala maa alkitab, bimaana hawa rasul tukajalia katika dhuria yake walikuwa anbiya, na kuna nubuwa, tumewapa nubuwa, wako wengi wapo nubuwa, nubuwa walkitabu, wako wengi waliojaliwa rusul. Kwa hivyo kuna rasul na kuna nabii. Suhuf Ibrahim, Dauda, Zaburi Daud, Musa, Taurat Musa, au sio? Isa, Injili Isa, au sio? Kwa hivyo hawa waliopewa vitabu hawa min rusul, na wengine wametajwa bila kupewa vitabu. Kwa hivyo wengine bila kutaja Alyasa wa Dhulkifli wa Suleiman na wengineo au sio, ambao hawajatajwa vitabu vyao. Kwa hiyo wanaweza kuambiana za kwa rasul. Kwa hivyo hapa inapokuja kauli inna Allah astafa Adam wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran ala alamin, anajulikana kwamba Adam abul bashar, baba wa viumbe vyote, baba binadamu wote. Adam abul bashar wa Nuhan awwal rusul, mtume wa mwanzo kabisa rasul. Inaweza kwa Adam hakana nabii na nabii swala, kuna alosema alikuwa mtume, wengine wanasema si mtume, lakini mtume, lakini rasul kwanza kwa Nuh, baina nabii wa rasul tofauti hapo. Kwa hivyo rasul, awwal rasul kana Nuhan, na Nuh inna Allah astafa Adam wa Nuhan wa ala Ibrahim. Ibrahim abu al-anbiya. Ikiwa Nuh awwal rasul na Ibrahim abu al-anbiya, baba wa mitume. Ama Al-Imran wamesifika na nini? Al-Imran, inna astafa Adam wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran ala al-alamin, juu ulimwengu wote hawa wamechaguliwa wao pamoja na vizazi vyao, wao pamoja nini? Vizazi vinne hapa vinatajwa, vizazi vya Nuh vya kuendelea, vizazi vya nani mingine, vizazi vya Ibrahim na watoto wao. Na sawa, Mwenyezi Mungu akasema nini? Qila ya Nuh bit bisalamin minna wa barakatin alayka wa ala umamin mimman ma'ak wa umamun sanumatti'uhum thumma massuhum minna adhabun alim. Katika Surat Hud imeeleza ilipotulia stawa ala aljudi, ikatulia katika jabali ya Judi, wakaambiwa sasa shuka. Ya qala ya Nuh bit bisalam, shukeni kwa amani sasa. Washangamizwa walioangamizwa, chombo jahazi ishatua pahala katika Judi, wastawa ala Judi maelezo katika Surat Hud, akaambiwa shukeni. Qila ya Nuh, pakasemwa ya Nuh ihbit bisalamin minna, shukeni katika jahazi muishi katika kwa amani kutoka kwetu sisi, wa barakati, na baraka zetu sisi, alaika, juu yako, wa ala umamin mimma maak, pamoja na watu waliokuwa pamoja nawe, lakini pia wa umamun watakaokuja baadaye, sanumatiuhum, tutastarehesha, thumma yamassuhum minna adhabun alim, kisha itawafika adhabu kutoka kwetu wale watu waasi katika umma wako. Kwa hivyo yeye Abul Bashar, na kwa sababu nani yeye ni mtume wa mwanzo, rasuli wa mwanzo ambaye alipewa ujumbe kwa vizazi vyake toka hivyo. Na ilivyosema Mwenyezi Mungu kuwataja aina nne, safa Adam wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran ala min dhurriyatan ba'dhuha min ba'd, wenyewe kwa wenyewe vizazi vyao vya vizazi vyao vidhuria vyao wote wanatoka mitume na watu wa kheri na watu wema katika hawa sio wao tu peke yake. Na kwa hivyo katika surati Safat Mwenyezi Mungu alisema walaqad nadana Nuh, na tulimwita Nuh. Kumwita kwa ajili kukabidhiwa kazi kwenda kusaini kazi yake ya utume. Walaqad nadana Nuh fala ni'mal mujibun, neema ya wenye kujibu, mmoja katika wema waliojibu, hasa yeye ni mmoja. Kwa hivyo alitekeleza ujumbe aliopewa miaka 1000 kasoro 50 anahangaika. Alfa sana sana, bimaana miaka yenye tabu na shida, ila 50 aman. Aman ni sana iliyokuwa na raha na starehe, ila 50 sio sana, 50 aman ndo am. Ukiona kitu am mara nyingi, mara Nyingi, sio daima mara nyingi kwa nini? Faamata Allahu mi'ata am, kamfisha yule rajul mtu wa kheri yule katika Sura al-Baqara mi'ata am, hamna chochote tabu yote, kisha kamfufua am bima thumma inakuja am yughathu fi nnas, lakini 7 sinina tazrauna 7 sinina, mnafanya tabu ya kulima na kulima kulima, halafu wekeni katika sumbula, wache katika mashuke yake, muhifadhi itakaa muda mrefu, halafu inakuja mwaka, inakuja miaka 7 ya adhabu, taabu, hiqih na nini, ukame na nini, halafu baadaye itakuja mwaka yughathu fi nnas amun, itakuja khair, utapata ighatha, msaada kutoka Mwenyezi Mungu, utapata nini? Rehma na neema zinashuka. Kwa hivyo Nuh kajibu kweli, falama jibu wanajainahu wa ahlahu min alkalbi alazim, tukamwokoa katika nini? Adhabu kadhi iliyokuwa adhimu ya kuzamishwa. Ukaja wimbi kali, mvua ikateremka na bahari ikafurika ikapanda juu, wakafa wote waliokufa isipokuwa waliookolewa na Mwenyezi Mungu. Walaqad najainahu, yeye wa ahlahu, na ahli yake, min almu'minina, lazima watoto wake waliopanda ndani ya mashua katika jahazi ile, katika chombo kile. Najainahu wa ahlahu, na ahli yake, min alkarbi alazim, waja'alna dhurriyatahu humul baqin, tukajalia dhurriya yake ndio baqin. Hapo dalili kwamba waliobakia wakapewa mitume. Kwa hivyo utume uliotoka watoto wake, walaqad arsalna nuhan wa ibrahima, na wote wawili waja'alna fi dhurriyatihima alithnan, katika vizazi vyao hao wawili tumejalia nini? An-nubuwata wal kitab. Sawa. Halafu akasema faminhum muhtad wa kathirun minhum fasiqun. Mbona haelekei hapa muhtad hapa fasiqun? Kwa nini haiwa minhum fasiq? Au kwa nini faminhum muhtadun wa kathirun minhum fasiqun? Tunajiuliza sasa, sio? Sheikh Kasim, kwa nini kawa muhtad hapa fasiqun? Sasa hapa ndio ladha ya lugha inakufanya uone utukufu wa maneno ya Allah. Ladha ya lugha na alwaqi. Msemaji Allah anasema kwa usahihi ulikuwa 100%, hamna doa ndani yake. Hapa siku zote sigha faminhum muhtadin, katika wao wako nini waliongoza wapata hidayah, lakini kathiru wao nini mafasik, wapotovu wanakwenda motoni, au muhtadi wanakwenda, kwa sababu dalili ya kuonesha kwamba almu'minuna wa qalilun mahum, na kidogo kati yao. Siku zote waumini wanakuwa kidogo, wa kathiru min wa qalilun min ibadi yashakur, kidogo katika waja wangu wenye kushukuru. Kwa hivyo muhtad na fasiqun, katika hawa wepi walikuwa wengi? Fisq. Kwa hivyo tuacha sighat aljam fasiqun, walikuwa kidogo sighat mufrad, singular. Kwa hivyo kwa hapa faminhum muhtadin wa kathirun minhum fasiqun, wallahu a'lam. Wa kathirun minhum fasiqun. Sasa basi tukitizama kwamba hapa Nabii Nuh ametajwa na hii aya iliyoleta katika Ali Imran, na kwamba vizazi vyao na Ibrahim abul anbiya, au sio? Ibrahim, wawahabna lahu Ishaqa wa Yaquba, wawahabna lahu Ishaqa wa Yaquba, tukampa hiba na kutoa kupewa watoto sio hodari wa mtu. Baba mimi watoto wangu wote midume, watoto wangu hivi, watoto wangu nguvu. La, Mwenyezi Mungu yahabu liman yashau inathan wa yahabu liman yashau dhukur, hiba, tunzo, anakutunza Mwenyezi Mungu, neema anakupa bila sababu yote. Wewe huna sababu, binadamu afanya nini? Haya, kuweka maji yako ndio maana tukishakuwa kila kitu. Astaghfirullah, udhalilifu uliokuwa nao, sema alhamdulillah ala kulli hal. Ukipewa watoto sema alhamdulillah alladhi wahaba li ala al-kibari Ismaila wa Ishaq inna rabbi la samiu du'a, kama alivyosema Nabii Ibrahim. Yahabu liman yasha, anayemtaka mwenyewe Mwenyezi Mungu anawapa nini? Inatha, watu wa kike watupu. Mahari tu zitakuja ataozesha tu, lakini sio India. India wao ndio baadaye wanawake ndio wenye kutoa pesa mahari. Wayahabu liman yasha adhukur, anawapa atakaye vidume vitupu, watoto wa kike watupu. Yule bwana nao kila kachague moyo mmoja katika wao, wasitiri, sio wayahabu liman yasha adhukur, vidume vitupu.
Lakini hasa neema kubwa zaidi ambao watu wengi wanapenda, au yuzawijuhum dhukranan wa inatha, au wachanganya watoto wa kiume wanne na watoto wa kike watatu, na wayajalu kule ni yahabu yahabu yahabu, au wayajalu, na namjalia liman yasha, kwa mtaka ajal nini, aqima tasa hawezi kuzaa. Kwa hivyo mambo yote kwa Mwenyezi Mungu, na watu wanaacha wake zao kwa sababu hazai. Sasa wewe utakushindana na Mwenyezi Mungu eh? Haiwezi kuwa. Auzuia mimba, huna ruhusa wewe, kila siku mimba hutaki, amwacha mkeo kwa nini? Kwa nini nazaa sana? Naambia akaitoe mimba hataki. Astaghfirullah, yanatokezea hayo duniani, yanatokezea. Ya akhi, mwachie Mwenyezi Mungu afanye kwa hikma yake, kwa rehema zake, kwa fadhila zake, hafanyi kitu bure eh? Na wewe umeshikilia hata mtoto akaja mtoto baada akawa sababu ya kutia katika kufuru, umepata faida gani? Kwa kisa kilichokuja katika sura Al-Kahf nini? Kamwona kijana kamua. Unaua bure bure roho bila kufanya kosa lolote. Kama kwambia usiniambie mimi mwenyewe ninajua Mwenyezi Mungu anataka kumotesha wewe, angeliwatia katika kufuru wazee wake. Kamuondoa duniani kamleta mwingine mwenye rehema kwa wazee wake. Subhana, kwa hikma Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hapa tukajalia katika dhuria yake anubua. Kwa hivyo anasema Ibrahim, wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba, tumempa Ishaq na tumempa Yaqub. Ibrahim watoto wake Ismail na Ishaq. Ismail katika kizazi chake kaja mpaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ismail mpaka Muhammad, vizazi vingi, karne zimepita katika Quraysh, katika nini, Bani Qadir, huyo ndo katika vizazi wa nani, wa Nabii Ismail. Lakini katika Ishaq moja tu, baada ya Ishaq akapata Yaqub mtume. Yaqub watoto wake 10, yeye ndo Israil, kipenzi cha Mwenyezi Mungu. Watoto wake Bani Israil ndo vizazi vya Mayahudi wengi, hawa ni Bani Israil, hawa ni katika vizazi vya Yaqub, na mmoja wao katika hao akiwa ni Yusuf pamoja na Binyamin na wengineo, ndio ikawa kila mmoja rais wa kabila 12 naqiba, watu 12, kila mmoja akiwa ni rais wa nini, wa kabila lake katika Bani Israili. Fadrib bi'asaka alhajar fanfajarat minhu 12 aina, ikapasuka ikatoa chemchemi 12. Qad alima kullu unasin mashrabahum, au fanbajasat minhu 12 mbajasat, ikapasuka. Kwa hivyo kabila hizi 12 ndio kama mitume, ndio dhuriyatima kutokana na Ishaq wengi sana, ndio zaidi Bani Israil, na ya Ismail ni peke yake. Kwa hivyo wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba waja'alna fi dhurriyyatihi, dhurriyyati Ibrahim, an-nubuwa wal-kitab, Al-Ankabut ya 27, kajalia utume na kupewa na vitabu. Kwa hivyo kama alivyosema Nuh, al-Imam Al-Alusi alisema Nuh Adam al-asghar wal-ab athani, Adam dogo, kwa sababu yeye ndio vizazi vyote vimetoka Nuh, waliobakia wote wakaangamizwa. Vizazi vya Nuh wakatoka mitume wakaendelea mpaka wakaja wakati Nabii Ibrahim na vizazi vyake Nabii Ibrahim, abul anbiya, baba wa mitume Nabii Ibrahim, kutokana na Ismail na Ishaq, Ishaq, Yaqub, Yusuf na wengine wote, Suleiman, Dauda, wa Dhulkifli wa Ayub wa Yunus, hao wote wamekuja ni mpaka Al-Imran walipokuja mpaka Isa. Hao wote vizazi vya Bani Israil kutokana na Yaqub, na huku Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake ametengwa. Kwa hivyo hapa ametajwa wanne na kila mmoja na vizazi vyake. Inna Allah astafa Adama Nuha ala Ibrahim ala Imran ala alamin. Kwa hivyo hapa walipokuja, kwa hivyo wakasema nini? Wal ab thani huwa Adam al-asghar wal ab thani, baba wa pili baada nani? Adam nani? Nuh. Ama Adam wal ab thani lilbashariya kullu, walaysa ahadun illa min naslihi, hakuna yote ila kutokana na uzazi wa kizazi chake cha Nuh, min naslihi. Anasema Alusi, waja'alna dhurriyatahu humul baqun, la humul baqin, katika sura Safat, dhurriyat Ibrahim, narejea katika nini kisa cha Ibrahim. Waja'alna dhurriyatihi humul baqin kuhusu Ibrahim, waja'alna dhurriyatahu humul baqin kuhusu na Nuh, na zote zimedawiniwa zimo katika ni Surat Safat, Surat Safat. Kwa hivyo hapa faminhum muhtad wa kathirun min fasiqun. Halafu inakuja hapa baadaye anataja nini?
Thumma qaffayna ala atharihim, ikisha tukafuatisha. Qaffayna bimaana atba'na, tumeleta baada yao, atba'nahum waqaffayna birusulina biisa iqtafa atharuhum, iqtafa qaffayna, waqtafa atharuhum, iqtafa qafahu, qafahu maana nini? Qaffayna asli ya neno qafa nyuma, خليك قفاي حضر خليك قفاي yani qafani, kafai yani nyuma yangu mie. Kwa hivyo qafa yaktafi biatharihim, anakuja nyuma yao kufuata athari yao wale mwanzo, waktafa biathari, waktafa athara. Na hapa kwa hivyo thumma qafaina, katika Al-Baqara imetajwa qafaina biisa, kwa kuletwa Isa, thumma tukawafuatishia nyuma yao kwa kuletwa Isa. Ndio inakuja nini hapa? Thumma qafaina ala atharihim birusulina. Sawa. Sasa hapa kabla hajaja Isa ungesema Nuhu na Ibrahim, baada ya Ibrahim moja kwa moja Isa, lakini mabaina Nuhu, Ibrahim na Isa alayhi salam wamekuja mitume chungu zima. Hapa ndio dalili aya hii kupenyezwa wakati kabla kuja kuelezea Isa. Thumma baadaye hapa utaona kwamba aya hii thumma qafaina ala atharihim birusulina wa qafaina biisa, kabla kutajwa Isa imetajwa kwamba mitume rusulina, yani kuna gap baina Isa na nani? Nabii Ibrahim na vizazi vyake Ishaq na nani, sawa. Thumma qafaina ala atharihim, tukafuatishia nyuma yao mitume wengi birusulina, wa qafaina, na tukamfuatishia nani? Bi Isa ibn Maryama, tukamfuatishia Isa bin Maryam, wa atainahu injila, na tukampa Injili. Kwa hivyo hapa kipande hichi tutasimama hapa, waja'alna fi qulubi alladhina tabauhu ra'fatan wa rahma. Inshallah maelezo haya na kesho tutamaliza mpaka mwisho. Wa bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik.